Katika mahusiano ya kimapenzi kuna changamoto nyingi sana, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika wachumba ama boyfriend, girlfriend na vitu kama hivyo. Kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea hapo katikati, ikiwa ni pamoja na swala zima la usaliti. Na nikizungumzia huku katika usaliti, kuna kitu kinaitwa kulipiza kisasi. Unapogundua mwenzio kwamba amekusaliti, basi unaamua kulipiza kisasi. Kupitia Della Media Production siku hii ya leo kwenye hiki kipengele cha mapenzi na maisha, tutaweza kwenda kuzungumzia swala zima la kulipiza kisasi katika mapenzi liko vipi. Nipo na mwenzangu hapa Hanifa Othman, ambaye Hanifa yeye kwa upande wake mwenyewe anakuambia kwamba muhimu kulipiza kisasi, kwa sababu kama mtu amekuumiza basi na wewe umuumize ili aone machungu ya kuumia yako wapi. Lakini mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba kulipiza kisasi sio kitu kizuri. Mambo vipi Hanifa?
Ya, mi ni mzima kabisa. Kulipiza kisasi katika mapenzi ni kitu muhimu. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kibaya katika mapenzi kama kuumizwa. Kwamba unakuwa una boyfriend, yule boyfriend anatoka nje ya mapenzi yenu, tena si kwa kujificha, anakuonesha kabisa kwamba mimi nina msichana mwingine nje. Kwa hiyo pale msichana ukishagundua kwamba mtu wangu ameshabadilika, kuna vitu ambavyo alikuwa ananifanyia lakini sasa hivi anifanyii, kwamba nilikuwa kwamba kila muda wa saa 4 tunaongea kwenye simu, sasa hivi hatuongei, ananiambia sina muda, nimechoka nini. Kwa hiyo pale unakuwa unagundua moja kwa moja kwamba mwenzangu amefanyaje, amebadilika. Katika uchunguzaji wako unakuja unagundua kwamba mwenzio ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo pale ukishagundua unasema kwamba huyu ameshaniumiza, kwa hiyo na mimi lazima nimlipizie kisasi. Na wewe unatafuta kama ni rafiki yake au mwanaume mwingine, unakuwa naye na tena unamuonyesha kabisa kwamba na mimi pia ni mtoto wa kike, napendwa kama unavyopenda wewe.
Hanifa, kuna kitu kimoja ambacho umekizungumzia hapo. Yaani wewe nia yako ni kutaka kumuonyesha kwamba na wewe pia unaweza kupendwa au na wewe unaweza kufanya kile ambacho anakifanya.
Yeah.
Lakini tukija kwa upande mwingine, unaambiwa kwamba mwenzio anapokufanyia kitu kibaya, siku zote usilipize kwa ubaya, lipiza kwa jema. Hata vitabu vyetu vya dini vinatufundisha hivyo kwa namna tofauti, si ndio? Kwamba usilipize ubaya kwa ubaya, unaweza ukalipia kwa jema. Na pale ambapo utakuwa wewe kwa upande wako unafanya yaliyo mema, unajua kabisa huyu mtu ananisaliti, anatoka nje ya ndoa au yupo na mwanamke mwingine, lakini wewe ukawa na uvumilivu, unaona, ukaendelea kumtendea yaliyo mema, ye mwenyewe ipo siku atajishtukia, ataona da, hivi mimi ninavyofanya sio vizuri, mwenzangu ananipenda, ananithamini, ananijali, kwa nini namtesa, kwa nini namfanyia hivi? Unaona, haiwezekani kufanya kitu kama hicho.
Yaani nikwambie kitu kimoja Dalela. Unajua kwamba katika mahusiano mtu kisha muonesha kwamba unampenda, yaani wewe ndio kwambia kila kitu kwake. Kwa hiyo hapa anasema aha, huyu ndio mjinga wangu huyu. Na yeye anaenda nje anatafuta mwingine. Sasa kule yule mwenzie huwezi jua anachompa ni nini. Yaani kwamba wewe unamvumilia kwamba huyu mtu wangu, ngoja nivumilie, kwamba mimi sitaki kutoka nje ya mapenzi yetu, nitamuelimisha ili akae sawa. Kumbe kule mwenzio naye anapewa vitu vya iliki iliki, unashangaa wewe siku ya siku unaambiwa hauna chako.
Hanifa, unajua mi naweza kusema kwamba ndio inawezekana hivyo unavyosema, lakini kitendo cha kulipiza kisasi sio kwamba unamuumiza yeye. Inawezekana ukalipiza kisasi ukaamua kutoka na mwanaume mwingine, lakini mwenzio wala akaona kawaida tu, kwa sababu tayari alishaamua kufanya vile, na ukaumia zaidi, ukaona da, nimeamua kumfanyia hivi kumuonyesha, ndo kwanza wala hata ajali. Unaona, yawezekana ukalipiza kisasi ukaumia sasa wewe mwenyewe, kwa sababu yeye ataonyesha kutokujali au ikavuruga mahusiano yenu kwa namna moja au nyingine. Mwisho wa siku ukabaki wewe umeumia. Kule ambako umeenda kulipiza kisasi ukakutana na mwanaume ambaye naye tapeli zaidi hata ya yule ambaye ulikuwa naye. Mimi naweza kusema kwamba Hanifa, unachokifanya sio kitu sahihi. Kama unaamua kumlipiza kisasi, yani unalipiza kisasi basi tu kwa sababu umeamua ili umuonyeshe. Sasa hiyo
Ili na yeye aumie, yani kwamba kumbe kupenda, kumbe ukimuumiza mtu kwamba
na huyo ambaye unaenda kwake unakuwa naye kimapenzi kabisa bila hata ya kujali. Hilo sasa mimi naweza kusema kwamba ni tatizo, na labda niweze kusema kuna mfano mmoja mimi ninao ishai kutokea. Kuna mama mmoja, huyo mama yeye alikuwa ameolewa katika familia yake. Mume wake alikuwa anatumia sana kilevi, anakunywa sana pombe, yani kurudi kwake ni usiku, kila siku anarudi usiku. Sasa yule mama alikuwa na mtoto mdogo, mtoto mchanga ambaye alikuwa na kati ya miezi 8 au 9 hivi. Ikaja ikatokea yule baba siku hiyo ameenda kunywa pombe, karudi usiku. Yule mama akamwambia, bwana, mimi nimechoka na hizi tabia zako. Hakuna hata siku moja mbona unawahi kurudi nyumbani, kila siku ukija ni ugomvi, matatizo na vitu kama hivyo. Mwanaume alikuwa hamsikilizi. Sasa ikafikia kwamba yule mama akaona, aha, huyu anafikiri kwamba hayo anayofanya mimi nitashindwa kuyafanya, basi na mimi nafanya hivyo. Na bado yule mama ukiangalia huko ana mtoto mdogo. Yule mama akaanza naye kutoka usiku, atakayekutana naye huko ndo bwana yake, atamnunulia pombe, atafanya hivyo, anarudi asubuhi. Mtoto yule mdogo anabaki na msichana wa kazi. Unaona? Siku moja ikatokea kwamba yule mama hayupo, yule baba hayupo, wote wametoka. Yule dada akampigia simu yule mama kwamba mtoto anaumwa. Yule mama akamwambia, mpe dawa yote ya kutuliza maumivu, mimi sirudi, narudi asubuhi na mambo yangu. Kumbe yule mtoto alikuwa anaumwa sana. Yule dada akamlaza mtoto, akampa dawa za maumivu, akamlaza kitandani. Asubuhi yule mama karudi, kakuta mtoto amefariki. Ndo majuto, majuto, ningejua, ningejua. Tayari majuto ni mjukuu na kile kitu kimeshatokea. Kwamba yule mama kulipiza kwake kisasi kukamtokea puani, kwamba na mimi nafanya anayoyafanya mume wangu, bila kuangalia kwamba yeye ana mtoto mdogo pale anatakiwa kumlea. Lakini asingewaza kulipiza kisasi, isingemtokea na mtoto kufariki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuja kwamba kulipiza kisasi sio kitu kizuri katika mambo yoyote, hususan katika hili swala la mapenzi.
Hapo sasa Dadela, hapo ni yani umenielimisha vya kutosha kwamba nimeelewa kwamba kumbe kulipiza kisasi inaweza kaja kukuathiri hata wewe mwenyewe unailipiza kile kisasi.
Ya, hicho ambacho Hanifa anakizungumzia ni kweli kabisa kwamba hata mazungumzo ni kitu kizuri sana baina ya wawili wapendanao. Mwenzio amekosea, basi mrekebishe kwa namna nzuri. Unaona? Na unapoona kuna kasoro yoyote katika mahusiano yenu, angalia tatizo liko wapi, muweze kukaa na kuzungumza. Hadi wakati mwingine tena katika kipengele hiki cha mapenzi na maisha kupitia Della Media Production. Usikose kuwa nasi tena. Mimi naitwa Adela Dali Kavishe, nilikuwa na Hanifa hapa na tumezungumza mengi. Endelea kuwa nasi kupitia Della Media Production, mguso wa maisha katika jamii.
Get ready.
Ismail Sotera Alhabib Tangaraha watamu tamu Dar es Salaam tamu Tabri msefu shabab Tana Luxor. Sasa nimeshakuwa nimeshajua kulilinda na penzi sikone tena kulia, nimeshatua raha zako mupenzi, usiongeze na dua, tulilinde na penzi, ziongeze pesa pia, niombe kwa Mwenyezi, nawe darling pate japo gari, uwe ng'ari ng'ari ufurahi, nawe darling pate japo gari, uwe ng'ari ng'ari ufurahi, nikupeleke Hawaii kaletende za bohari, eh. Ukirudi ujidai nikakufiche Zanzibari, eh. Nawe darling pate upepo wa bahari, uwe ng'ari ng'ari ufurahi, nawe darling pate upepo wa bahari, uwe ng'ari ng'ari ufurahi. Loveyou, I love you, I love you. Loveyou, I love you, I love you. Loveyou, I love you, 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 I love you. Mepata mupenzi hodari mwenye tamu kuzidi asali, ninajua kupenda na kustiri ndani, kuongeza mwingine sidhani, japo naruhusiwa na dini, mazoea matamu sije niacha hani. Nawe darling pate japo gari, uwe ng'ari ng'ari ufurahi, nawe darling pate japo